Shangwe na nderemo zilipamba hafla hiyo ya kutunuku shule zilizofanya vyema katika mtihani wa kitaifa uliopita wa KCSE.
With this pressure, pressure on top of pressure, education still poverty. Knowledge is power.
Excuse. Katika vitengo vya masomo tofauti, shule ya upili ya wasichana ya ABC Mukaa iliyoko katika kaunti ya Makueni ilinyakua tunzo za shule bora katika masomo ya Kiingereza, Kiswahili, hisabati, somo la dini, historia, biashara, kilimo, biolojia na Kifaransa.
Yes.
Something very special. Can you clap again?
Yes.
Shule zilizofanya vyema zaidi ni shule ya wasichana ya Mbitini na shule ya upili ya Magulamu ya Maiani. Shule iliyoongeza alama zaidi ni shule ya upili ya Muua, kaunti ya Makueni. Shule zilizojizolea alama ya H zikiwa ni shule ya wasichana ya Mbitini na shule ya upili ya Magulamu ya Maiani.
Yes, Muvuti, hand clap.
My school.
Thank you very much.
Akizungumza katika hafla hiyo, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Chondoni, kaunti ya Kitui, Bi Afya Somba, ameshauri wanafunzi kuwa na nidhamu upande wa masomo na kuzingatia maono ya ndoto zao.
We must study, and there is no shortcut to study. We must embrace hard work. There is no shortcut to hard work. We must do assignments. There is no shortcut to assignments. We must do practicals if we are given. We must do note writing and taking. We must discuss with the rest if we are given group discussions. Whatever is given to us to do as work by our teachers, we must do it.
Vilevile, profesa wa saikolojia ya masomo katika chuo kikuu cha Seku, kaunti ya Kitui, Profesa Jonathan Mwania amewashauri walimu kuhakikisha wanaboresha masomo kwa wanafunzi.
He talked about value addition. If you are given a student with 200 marks, then what value did you add to that student? Because if we add value to those students, they will be able to get at least C minus and above. And then we will say that we have taken students even to the vocational institutions and we reduce education wastage.
Brian Nzioki, Undugu TV.